Bwana Yesu asifiwe sana kanisa.
Ongeza sauti kidogo.
Kwa jina naitwa Levina Kasemele.
Regina Levina Kasemere.
Levina Kasemele.
Aha.
Mimi nina wiki ya tatu sasa toka nimefika mahali hapa, lakini Mungu wa mahali hapa anatisha.
Aha.
Kwa sababu siku ya kwanza nilipofika nilimwambia mchungaji kuhusu mwanangu amemaliza chuo lakini bado hajapata kazi mpaka sasa hivi.
Alikuwa na muda gani amemaliza chuo?
Alimaliza mwaka jana mwezi wa 7.
Na amesoma nini? Engineering.
Alikuwa ni engineer na alikuwa vizuri, lakini wenzie wote ambao wako chini yake akienda nao kwenye interview, wenzie wote wanachaguliwa, yeye anaachwa.
Oh. Ah.
Kwa hiyo kitu hicho hata mwalimu kilikuwa kinamuumiza sana mwalimu wake wa chuo, kwa sababu alikuwa anajaribu sana kumsaidia kumtafutia sehemu nzuri.
Ah.
Basi nilipofika mahali hapa, nilipoongea na baba, nikamwonyesha picha ya mwanangu. Baba akaniambia nahitaji mwanao aje hapa. Hakuniambia kitu chochote. Akaniambia nataka mwanao aje hapa. Alisisitiza karibu mara 5. Nikashangaa. Baba kaona nini kwa mwanangu wakati mimi nimemwambia anisaidie maombi ili apate kazi. Basi niliporudi nyumbani nikamwambia Aneti, nimepata chimbo jipya. Akacheka sana.
Umepata?
Chimbo jipya.
Amepata chimbo jipya. Kumbe kuna machimbo ya maombi.
Akaniambia na wewe mwaka huu mpaka uyamalize uyajue. Nikamwambia mpaka nitakapoona hatima yangu inafikia mwisho ndio nitakapotulia.
Haleluya.
Basi nikawa nimemwambia mchungaji kaniambia, yani karudia zaidi ya mara 5, nikarudia kumwambia hivyo hivyo, ananiambia anakuhitaji uende. Akaniambia kuna nini mama? Nikamwambia mimi sijui, mwenyewe hajaniambia chochote, ila akaniambia uende. Akaniambia basi tutaenda Jumanne, umesema anakuwepo Jumanne? Nikamwambia ndio. Kweli Jumanne tukaja mahali hapa na mwanangu. Tulipofika akaniuliza, sasa mama, tunaenda wote au unatangulia? Nikamwambia ngoja nitangulie mwenyewe. Nikatangulia kwa baba. Nilipoenda kwa baba nikamwambia nimekuja na mwanangu. Akaniambia sawa. Basi akaniambia hebu inuka nikuombee. Nikasimama. Yaani nilivyoinuka ili aniombee, akaja mapepo.
Aha.
Nikadondoka chini, hata mwanangu bado hajagusa. Lakini cha ajabu jamani, tusiamini ndugu. Yaani mtu wako wa karibu ndiye mbaya wako, ndo adui yako mkubwa.
Usimseme huyo ndugu. Iache hiyo, endelea.
Basi baada ya hapo nikaombewa. Nilivyoombewa mimi na Aneti akaombewa akafunguliwa. Basi baba akamwambia utapata kazi. Akaangalia CV zake akaombea, akamwambia utapata kazi.
Mwambia kabla ya mwezi wa 5.
Kabla ya mwezi wa 5 utapata kazi. Basi tukaondoka. Tulivyoondoka Jumamosi, kuna mwenzie akampigia akamwambia tuma sasa hivi haraka CV zako. Akaniambia mama, muujiza unafika nini? Nikamwambia huo muujiza wako, hiyo kazi yako. Basi alipotuma Jumapili asubuhi wakampigia simu. Walipompigia simu wakaongea naye kwenye simu, wakamhoji, wakamwambia sisi tuna nani kambi yetu iko Kahama, nyingine Bukoba, wewe uko tayari kwenda mkoani? Akamwambia mie kokote kule, ninachohitaji ni kazi. Basi wakamwambia subiri, tutakupa jibu Jumatatu au baada ya siku 5. Basi mimi nikampigia baba simu Jumapili, nikaongea naye, nilimtumia message, nikamwambia Aneti ameambiwa hivi hivi, naomba maombi yako zaidi. Yaani Jumapili hiyo hiyo, hiyo ni Jumamosi, Jumapili hiyo hiyo jioni akaambiwa kuwa unatakiwa uje Bukoba Muleba haraka. Yaani Jumatano unatakiwa kuwa umeshafika eneo la kazi.
Weka makofi kwa Yesu. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Haleluya. Haleluya.
Kama anahitaji kufuatilia vitu vya nani vya chuo kwenda kupata cheti nini, tukaomba mpaka Ijumaa. Kwa hiyo mwanangu ataondoka siku ya Ijumaa. Sasa hizi kuna vitu anafuatilia, ila lazima atafika hapa leo. Nimemwambia hawezi kuondoka bila kumuona baba, lazima uonane na baba.
Ulipokuja ulitoa shilingi ngapi ili nikuombee?
Sikutoa hata shilingi jamani.
Au ulitoa pesa ya kumuona mchungaji?
Ni nauli tu iliyonifikisha mahali hapa.
Okay. Mungu akubariki Mama Neti, na mengine Yaliyobaki Yesu anaenda kuyatenda. Geuka nikubariki. Baba, asante kwa ajili ya mama huyu, tenda na mengine zaidi ya haya katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Na wewe unayenisikia, pokea muujiza kwa jina la Yesu. Haleluya.